Achilia moyo wako kwa Bwana. Na uona uwepo wa Bwana, naona upako wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshi. Hebu tuimbe wote. Usiyeshi. Nasikia uwepo wa Bwana. Yes. Usiye mandaraba sakaraba. Yes. Wewe ni Mungu. Haleluya. Usiyeshi Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Rabla shakaraba baba. Mungu. Haleluya. Usiyeshi. Sema tena Bwana, usiye Maya kasakata badaba. Jesus. Haleluya. Wewe ni haleluya, haleluya, haleluya. Oh, usiyeshindwa. Oh, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, hujawahi kushindwa. Naona uwepo wake. Hebu inua mikono yako kwa Bwana. Pale ambapo umekwama, Mungu hajawahi kushindwa. Jesus. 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 Rablo sakayama. Yes. Yuko Roho wa Bwana katikati yetu. Amekutana na haja ya moyo wako na mzigo uliobeba. Hajawahi kushindwa. Yuko hapa. Anakugusa mama, anagusa maisha yako, anagusa uzao wako. Anakugusa baba, anagusa maisha yako. Anakugusa binti, anakugusa mtoto. Ni Mungu asiyeshindwa. Jesus. Nauona uwepo wa Bwana. Nauona uwepo wa Bwana. Nauona uwepo wa Bwana akikufungua mizigo yako, akikufungua mateso yako, akikufungua mateso yako. Karabashandarabosaka. Roho Mtakatifu, sante kwa sababu uko hapa kwa utukufu wa Baba. Sante kwa sababu uko hapa kwa ajili ya uponyaji wa nafsi zetu na kututakasa. Basi tufundishe maneno ya Mungu yenye uzima, yafunue kwetu, tukaweze kuelewa na maandiko kwa utukufu wako Bwana. Sante Mtakatifu, karibu tusemeshe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Karibu keti. Karibu keti. Leo ni Jumapili ya kwanza mara baada ya Kwaresma mwaka 2025. Mwaka 2025 ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, na nataka kuzungumza na wewe, kwa majira haya ili Mungu aweze kutusemesha kile cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina kichwa kinachosema jifunze kuomba na kujitoa kwenye nguvu ya malezi mabaya ili kuiokoa hatima yako. Tuko kwenye juma na mwezi wa wanawake, lakini nataka kuzungumza in general juu ya kuomba na kujitoa kwenye nguvu ya malezi mabaya ili kuiokoa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moja ya jambo moja linaloshikilia maisha na linaloweza kubomoa hatima ya maisha ya watu wengi ni aina ya malezi ambayo waliyapokea kutoka kwa walezi au kwa wazazi waliopita mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya tatizo ambalo linawatesa watu wengi kwenye maisha ni aina ya malezi na mikono iliyowalea na mahali walipolelewa watu wengi. Imekuwa ni tatizo linalosumbua na kuharibu hatima za maisha ya watu wengi. Nini maana ya malezi? Nini maana ya malezi? Kitaalamu, malezi ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua kiufahamu, kimtazamo, kitabia, ili kubadilika na kushiriki katika shughuli za kijamii na kiutamaduni kwa kumlinda na kumpatia mahitaji ya msingi. Narudia tena. Kitaalam ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua kiufahamu, kimtazamo, kitabia, ili kubadilika na kushiriki katika shughuli za kijamii na kiutamaduni kwa kumlinda na kumpatia mahitaji ya msingi. Sasa utanisikiliza vizuri, naomba utoe huo mluzi. Ni kazi maalum ya muda mrefu ambayo binadamu anamsaidia mwingine kukabiliana na maisha kwa ujumla au sehemu yake mojawapo. Ni kazi ya kumtengeneza mtu, kumshepu aweze kuwa anavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kipindi cha malezi mtu anapolelewa ni kipindi ambacho kinamwandaa mtu na kinamtengeneza kwa habari ya hatima ya maisha. Na watu wengi sana maisha yao yamekwama na wameshindwa kufikia hatima zao kwa sababu ya malezi waliolelewa. Mnisikilize kidogo, ni siku ya wanawake, lakini najaribu kuzungumza kwenye ibada hii ya kwanza, maana ibada ya pili wanawake watazungumza, lakini ibada hii ya kwanza najaribu kusema juu ya malezi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Na mimi nataka tupate nafasi ya kuomba kidogo hapa kama ulipata shida kwenye malezi.
Au pengine mtoto wako amepata shida kwenye malezi kwa sehemu. Kitabu cha Esther mlango wa pili. Kitabu cha Esther mlango wa pili. Kama tumepata, naomba tusome wote kwa pamoja. Kitabu cha Esther mlango wa pili, tuanzie mstari wa 16. Esther mlango wa pili, tuanzie mstari wa 16 au tuanzie ule mstari wa 15 ili kwenda mpaka 10 mpaka 20. Esther mlango wa pili, tuanzie 15 tuende mpaka 20. 1, 2, 3. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti ya Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esther alipelekwa kwa Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake, kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai aliyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize kidogo, maana nataka kuzungumza juu ya hatima yako, lakini kuhusiana na mazingira ya kulelewa kwako. Hebu angalie mwenzako, mwambie hatima yako inategemeana na mazingira ya kulelewa kwako. Bwana asifiwe. Mshike mkono, mwambie hatima yako inategemeana na jinsi ulivyolelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina kichwa kinachosema omba juu ya, jifunze kuomba na kujitoa kwenye nguvu ya malezi mabaya ili kuokoa hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mistari ambayo tumesoma katika andiko hili la kitabu cha Esther, hapo juu tunaona Biblia inatuambia habari za Esther na tunaona namna alivyopata nafasi katika nyumba ya mfalme. Kinachoelezwa hapa kikubwa kwenye stori hii ni malezi ambayo aliyapata, na jinsi ambavyo yaliweza kuwa applied wakati alipokuwa binti au msichana au mtu mzima. Bwana asifiwe. Baada ya wazazi wake Esther kufa, Esther alifiwa na wazazi wake wote wawili, baba na mama. Akaenda akadondokea kwenye mikono ya mjomba Mordekai bin Kish wa kabila la Benjamin. Akampokea Esther akaanza kumlea kama binti yake, ingawa alikuwa sio binti yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akamlea kuanzia utoto. Wakati anamlea, Biblia inatuambia alikuwa akimpa maagizo ambayo tumeyasoma kwenye mistari michache hapa mwishoni. Yale maagizo yalimlea Esther, yakamtengeneza Esther hata alipofika kuwa binti mtu mzima, wakati ambao tayari ameanza kujielewa. Mordekai aliweka maneno na maagizo mbalimbali ndani yake, na Biblia inatuambia kwa jinsi ambavyo tunasoma, inatuambia ulifika wakati Vashti alipokosea katikati ya mabikira wanawake waliokuwepo kwenye kipindi cha Esther, ile tu kuwa ni bikira haikuwa ina maana ya kwamba amefaulu maisha kila moja pale. Walikuwa mabikira wengi waliojitunza. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia Esther alipata kibali zaidi ya mabikira wengine kwa sababu ya malezi. Mwambie mwenzako malezi. Mwangalie usoni, mwambie malezi. Malezi yakampa kibali tofauti. Sasa sikia, sio kwamba wale ambao walimuona au mfalme alipomuona alijua anatokea kwa Mordekai. Hapana. Lakini namna ambavyo Esther aliweza kubehave, namna ambavyo muonekano wa Esther, utendaji wa Esther, namna ambavyo alikuwa, ndivyo ambavyo alipata kibali. Kile kibali kilitokana na mazingira ya malezi. Sasa angalia malezi yake yalikuwaje. Ngoja nikuonyeshe hapa. Angalia mstari, angalia ule mstari wa 18 twende mpaka wa 20. 18 mpaka wa 20. Kuonyeshe kitu fulani pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. 18 mpaka 27, ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wote na watumishi wake, yaani karamu ya Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawa sawa na ukarimu wake. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moja ya kitu ambacho kilimfanya Esther akapata kibali kwa mfalme kwa sababu ya malezi yaliyotokana nayo, alikuwa sio mtu wa kusema hovyo, kufunguka hovyo. Mabikira wengine walizungumza sana, walianza kusema habari za familia zao na makabila wanayotokea, jamaa yao ikoje. Lakini Esther alifunga mdomo. Mwangalie mwenzako, mwambie alifunga mdomo. Akaenda kwa kazi moja tu, ishu iliyompeleka pale. Akaenda akasimamia lile jambo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai wakati anamlea Esther, kwenye malezi ya Mordekai alichangia sehemu kubwa sana ya maisha ya Esther katika future yake, katika maisha yake ya baadaye. Wakati wa utoto kila mmoja huwa anajengwa kwa ajili ya wakati wa ukubwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha. Mlee, mwambie mwenzako mlee. Okay.
Vile ulivyolelewa ndivyo vile unavyokuwa, ndivyo vile huwezi kuacha. Kuna njia iko kwako, huwezi kuiacha ukubwani
kama ulilelewa ukiwa mtoto. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kuna nguvu inayoambatana na malezi na haikwepeki. Watu wengi sana mnawaona kwenye maisha, tunafikiri wanaweza wakawa tu wamekuwa hivyo walipofika ukubwani. Kibiblia mtu huwa anakuwa alivyo kulingana na aina ya malezi aliyokutana nayo. Aina ya malezi, aina ya mlezi na mahali ulipolelewa.
Ngoja nikuonyeshe mistari michache. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Hebu tusome kitabu cha Waebrania. Ukimsoma Esther unaona na unagundua msimamo wa Esther ulitokana na malezi ya Mordekai. Bwana asifiwe.
Hakuwa mtu wa kusema sema, hakuwa mtu akikutana na watu anafunguka tu na kuanza kusema. Msimamo wa Esther ulikuwa unaficha asili yake, ulificha ile asili ya kwao, utambulisho wake, haukuwa tayari kutoa tu ovyo.
Kwa nini? Malezi. Okay, tusome kitabu cha Waebrania 11. Tuanzie kitabu cha Matendo. Matendo 7. Matendo mlango wa 7. Nikuonyeshe huyu bwana anaitwa Musa. Matendo 7 mstari wa 20 twende mpaka wa 29. Matendo 7:20 mpaka 29. Tumepata? Kama tumepata tusome katika jina la Bwana. Matendo 7:20 mpaka 29 tunasoma 1 2 3. Wakati huo alizaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Muda wa miezi mingapi? 3. Ehe. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa, akamlea. Na mtu anaona mstari, akawa hodari wa maneno na matendo. Mstari wa 23. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watamfahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu zangu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali akisema, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatuambia Musa alipozaliwa alilelewa kwa miezi mitatu na wazazi wake nyumbani kwa baba yake. Mama yake alimnyonyesha miezi mitatu, akalelewa nyumbani pale. Wakati kukiwa na mpango wa kuwaua watoto wa kiume waliozaliwa, Biblia inasema wakamtupa. Walipomweka kwenye kisafina wakamtupa kule mtoni, akachukuliwa akaokotwa na binti Farao. Na Biblia inatuambia mstari wa 22 na 23, akaenda akaanza kulelewa kule kwa Farao. Angalia mwenzako mwambie akalelewa kwa Farao. Sasa sikia, alipoanza kulelewa kwa Farao, kumbuka wakati analelewa na wazazi wake, ile miezi mitatu ilikuwa sio miezi ya kufanya jambo kubwa sana kwenye ufahamu wake. Kwa haikumpa tabia kubwa sana ambayo itatengeneza au ita affect future yake. Alipoenda kule kwa Farao, alianza kucapture maelekezo, maagizo, tabia, kila kitu, utamaduni wa kule Misri akakuwa nao. Alipokuwa nao, maisha ya Musa mpaka anafika miaka 40 amejitambua ni kijana. Mwambie mwenzako ni kijana. Anafika miaka 40 anaanza kugundua Mungu anamuita sasa. Akiwa kule, kabla hajatoka kule, Mungu anasema naye, anamwambia sikia, mimi ni Mungu wa baba yako, nimekuja, nina wivu na watu wangu, ninataka ukawaokoe. Sasa angalia, anaongea na Musa. Musa alizaliwa kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli, lakini mahali alipolelewa palikuwa pabaya. Angalia mwenzako, mwambie palikuwa pabaya. Wakati Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, Isaka na Yakobo, nimekuja. Akiwa pale na miaka 40, akiwa na ubishi wa Kimisri, akiwa hataki kumwelewa Mungu, ghafla Mungu akamwambia sikia, vua viatu vyako, vua viatu vyako. Kuvua viatu maana yake haikuwa kuvua viatu vya namna hii kama dini zingine wanavyovua viatu. Alikuwa anamwambia ondoa sasa kila uharibifu ulio nao, uchafu ulio nao, tabia ulizo nazo, maana nimekuja nataka nikutumie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mchakato wa Musa kuanza kuondoa zile tabia alizolelewa nazo miaka 40. Ilimchukua tena miaka mingapi? 40. Angalia mwenzako mwambie miaka 40. Kwa sababu alilelewa miaka 40 kwenye uharibifu, ilimbidi pia achange ile hali kwa miaka 40 ili aje awatoe wana wa Israeli kwenye tatizo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka kusema na wewe? Wakati unapolelewa kuna vitu vinaingia ndani yako. Malezi unayoyapata, alilelewa Misri, alilelewa kwenye nyumba ya Farao, alibeba tabia. Unamwona ile siku Musa anaua, ilikuwa ni tabia ya Kimisri. Alivaa tabia ya Kimisri kutoka kwenye malezi, akaua. Na anajaribu kuwaonyesha hata alipokutana na ndugu zake wa Israeli kwamba yeye ni mwamuzi, anataka awaonyeshe kwamba Mungu amenileta ili kuwaamua. Ghafla wakati anainuka na wale wenzake waambie, wewe sikiza, na wewe unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Akashtuka akakimbia. Kitu gani kinaendelea kumvuruga Musa? Malezi. Mwangalie mwenzako, mwambie malezi. Mwambie umelelewa kwenye mikono ya nani? Umelelewa wapi? Tabia ulizonazo leo zinawezekana zinatokana na aliyekulea. Kama mama yako alifeli mahali Na alikulea. Kuna eneo pia wewe utafeli kwa sababu malezi yake ni malezi ya mtu aliyefeli mahali. Kuna mtu ananielewa? Hujanisikia vizuri. Kama baba yako kuna mahali alifeli na ndiye aliyekulea, kuna mahali na wewe utafeli leo au unafeli. Kuna vitu unashindwa kuapply kwenye maisha kwa sababu ya hatima ya mtu. Destiny yako inategemeana sana na malezi. Ngoja nikuonyeshe. Musa anafika kwenye hilo eneo linamsumbua. Hebu muulize mwenzako, je, ulilelewaje? Mwangalie usoni, muulize ulilelewaje? Mwambie ulilelewa wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani niruke vitu vichache kwa sababu ya muda. Angalia kitabu cha Waebrania. Waebrania 11. Kwa nini sasa nimekuambia omba alafu ukatae? Omba, jikomboe kutoka kwenye malezi mabaya. Ile ni nguvu. Imetengeneza mtazamo wako. Imetengeneza fikra za kwako. Sikiliza, unaweza kuwa na fikra mbaya kwa sababu ya malezi. Okay, tusome, angalia. Waebrania 11:24 twende mpaka 26. Waebrania 1, Waebrania 11:24 mpaka 26. Tuanzie 23. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake. Kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini anakataa? Amefika miaka 40 anakataa kwa nini? Kuna kitu amesha adapt. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akijihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake ni Kristo. Kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa baada ya kujitathmini, wakati Mungu anamuita kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3, anapomwambia vua viatu vyako, badilisha mtazamo wako, Biblia inasema Musa akageuka. Maana yake alikuwa ameharibika mindset, kimtazamo aliharibika. Lile neno akageuka haina maana hivi, aligeuka, change mindset. Bwana asifiwe. Aligeuka kimtazamo, kifikra. Kwa nini? Alikuwa na fikra za Kimisri. Aliharibikia wapi? Kwenye malezi. Hivi unajua wewe kuna mahali unakwama leo kimaisha kwa sababu ya watu waliokulea. Hebu angalia mwenzako, mwambie ulilelewa wapi? Hata mtaa uliolelewa au mji uliolelewa una namna ya kukushape. Mwangalie mwenzako, mwambie kama ulilelewa Arusha, una namna umeshepiwa kiarusha Arusha. Kama ulilelewa Dar es Salaam, mtazamo. Kama ulilelewa Mwanza, kama ulilelewa Singida, kuna mtazamo. Sasa cheki, umelelewa wapi na mikono iliyokulea ni ya nani? Okay, ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Wangapi mnamfahamu bwana mmoja kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 25 anaitwa Nabali? Wangapi mlishamsoma huyu bwana? Okay. Wangapi tunafahamu Biblia inasema hivi, mke wake Nabali Abigaili, wakati anamnusuru na ile vita ambayo tayari Daudi alikuwa ameipanga, alisema hivi, usimhesabie, msamehe huyu bwana, ni maana ni mpumbavu kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo. Ni sawa eh? Sasa sikia, wangapi mlishawahi kufikiri labda wewe ndio umejikuta mlezi wako ni Nabali? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umelelewa na mpumbavu kama lilivyo jina lake, si ndio? Umelelewa na nani? Na mpumbavu. Ni sawa? Mwangalie mwenzako, mwambie tu umelelewa na mpumbavu. Sasa mwache Nabali. Ni wangapi mlilelewa na watu ambao hapa kwenye ufahamu walikuongoza vizuri, wakakuwekea vitu vizuri ambavyo leo una faida navyo? Wangapi? Mwangalie mwenzako, muulize, mwambie hivi, unajua alivyokulea ndivyo ulivyo? Unajua hata uoga unatokana na malezi. Unajua kuwa boldly kunatokana na malezi. Unajua kuwa mtu wa maamuzi kunatokana na malezi. Unajua kuwa mtu wa misimamo kuna.
Esther alilelewa. Biblia inasema hivi, alifanya vile kama alivyolelewa kwa Mordekai. Malezi yake ndiyo yaliyomfanya akapata kibali katikati ya mabikira. Leo unawezekana una nafasi, wewe ni potential sana, lakini hauna mpenyo. Kwa nini? Malezi yamekuwa.
Hivi unajua tuna wachawi wengi sana kwa sababu walilelewa na wachawi. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua tuna wachawi kwa sababu walilelewa na bibi mchawi. Au hujui? Kama bibi yako aliyekulea ni mchawi, ukulelewa na mama yako, lazima uwe mchawi. Kama ulilelewa na mtu mchawi, lazima una mbegu ya kichawi. Listen, watu hawanielewi, utanielewa saizi. Lakini kacheki maisha yako, kuna mahali unakwama. Mimi sina kulea kiroho. Unanisikia? The way nilivyo kiroho ndivyo utakuwa. Hii inakupa future fulani ya maisha ya kiroho. Kuna mtu ananielewa? Kama nina kitu cha uovuovu, cha uharibifu ndani, malezi yangu yanakuharibu. Ndio maana unaweza kuona tuna watu ambao very rude kwenye makanisa. Kwa nini? Kwa sababu malezi ya wale wanaowapa malezi they are very rude. Ni sawa? Kwa sababu ni wana uovu ndani, wameharibika, wanatoa malezi, wanawaharibu na wale wanaowalea. Ndio maana ukitafuta sasa kubadilika kwa jamii, tuko kwenye series ya kuombea familia. Kaangalie, kuna mahali familia haiwezi kubadilika kama chimbuko la watu wanaowaandaa watu hawajabadilika. Si kama unanielewa. Bwana asifiwe.
Hatuwezi kubadilisha nchi, hatuwezi kubadilisha jamii kama wale wanaowaandaa watu, wanaoiandaa jamii hawajabadilika. Sasa wewe kuna mahali umekwama. Musa alijigundua amekwama. Musa alipojigundua amekwama, alikwama kwenye malezi kule Misri. Biblia inasema kwa imani akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akakataa kuitwa mtoto wa Farao, akakataa kuitwa Misri. Kwa nini anakataa? Malezi yalikuwa yamembomoa.
Anataka kurudi kwenye nature. Sasa nature anayoitafuta ni ipi? Anasema afadhali kurudi kwenye mateso ya Kristo kuliko kwenda kuvaa hii tabia ya huko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaweza kubadilishwa kutoka nature ya malezi uliyoyapata, utabadilika future ile unayoiendea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekwama kwenye future kwa sababu ya malezi. Kama mama yako alikuwa amefeli kwenye malezi, amekufelisha kwenye future, kwa sababu malezi yanatengeneza njia. Anasema mlee mtoto katika njia. Sikiliza, Unapolelewa unatengenezewa njia. Malezi ni njia ya maisha. Ukikwama kwenye malezi, umekwama kwenye njia ya maisha. Kwa kuna watu wengi sana wamekwama kiuchumi kwa sababu ya malezi. Kuna watu wamekwama kimaisha kwa sababu ya malezi. Kuna watu wamekwama, hawainuki, hawaendi level waliokusudiwa kwa sababu ya malezi. Wamechukua malezi kutoka kwenye nguvu za mizimu. Aliyekuwa anakulea alikuwa anaongozwa na mizimu 24 hours, 24/7, anaongozwa na mizimu. Alikuwa ameshikiliwa ufahamu wake na amekuharibu. Ndiyo maana kawaangalie, wakitaka kupata kanisa zuri ni wale watu ambao wametulia kwenye malezi ya mtu mmoja, ya baba mmoja ambaye anaeleweka. Ukimkuta mtu alilelewa jana na yule, juzi na yule, huyo mtu katikati ya maisha ya kiroho ni sumu, hafai. Hamnielewi? Mwangalie mwenzako, mwambie watu wanaozurura kiroho hawafai, hawafai. Wana uwezo wa kuharibu na wengine. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye amelelewa na baba moja ana uwezo wa kufaa, ana uwezo wa kuwa na destiny nzuri sana, kwa sababu destiny inatokana na aina ya malezi. Kaangalie watu ambao wanasema wako kiroho, leo yuko kwa baba huyu, yuko kwa, hakunaga baba wengi, kuna baba moja. Watu wengi wanafeli na wamekwama. Kwa nini? Kwa sababu hawajui malezi yanaathiri familia, yanaathiri future. Sasa watu wengi sana, leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale, analelewa na kila mikono, analelewa na kila mtu, hawezi kuwa na future nzuri, anaharibu future yake kwa sababu future imebebwa na malezi. Hatima ya maisha yako imebebwa na malezi. Musa alipogundua niliharibiwa kwa Farao, alipata malezi ya baba yake na mama yake. Kacheki malezi ya ile miezi mitatu ya kunyonya kwa yule mama, miezi mitatu. Biblia inatuambia alikuwa na huruma. Ile huruma unajua ilikuwa inatokea wapi? Kwenye miezi mitatu. Miezi mitatu. Angeendelea kudumu kwenye yale malezi ya miezi mitatu, akaendelea akakuwa nayo, Musa angekuwa mtu mwingine, wala tusingechelewa. Kwa nini Musa anachelewa kwenye kusudi hapa? Kwa sababu Mungu lazima aondoe tena vitu ambavyo amevipata kwenye malezi. Sikia, kuna mahali Mungu hawezi kukukubali akakupeleka hata kama amekuitia huo wito, mpaka aondoe aina ya malezi mabaya uliyoyapokea. Musa alipojigundua, Biblia inasema akasema, siko tayari tena kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana asifiwe. Kuna watu mmeharibiwa na malezi. Nataka tuombe. Mimi sijui ni wapi umekwama. Inawezekana kwenye familia yako, baba yako au mama yako alikulea lakini hakukulea vizuri. Unanisikia? Mwambie Mungu aingilie kati. Unanisikia? Ang'oe vilivyoingia wakati wa malezi, vimekuharibu, vimekuvuruga. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo tuombe. Kuna mtu amenielewa kidogo? Wangapi mpata kitu cha kukusaidia kidogo? Kama unataka kujiita, sikiza, hii wiki na huu mwezi watu wanajiita ma superwoman. Unataka kujiita superwoman, malezi yako. Bwana asifiwe. Umelelewa wapi? Sawa, unaweza kujiita superwoman, lakini ulipita kwenye mikono ipi? Nimekwambia wachawi wengi sana tulio nao ni kwa sababu ya malezi. Inua mikono yako juu. Mandarabasakarawasa. Shikiribasakarabakara. Msi Mungu aingie kati, akusaidie kwa dakika chache, akufungue kutoka mahali ulipoingia. Inawezekana umelelewa nyumba nyumba nyumba, bibi, babu, kaka, mjomba, dada, umeharibiwa, umeharibiwa, umeharibiwa. Ulitakiwa kulelewa na mtu mmoja tu ambaye alitakiwa kuwa sahihi wa kukusaidia.
Mwangalie Mungu, mwangalie Mungu, funga macho yako. Mwambie Mungu, mimi ni kama nimekwama kwenye future kwa sababu ya malezi. Jesus. Fungua kinywa chako. Mwambie, nifinyange, nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Jesus, mwambie, nifinyange, nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Nasikia ndani yangu kuna watu Mungu amewaitia utumishi, lakini utumishi wenu mpaka sasa umekwama, hauwezi kutokeza wala kudhihirika kwa sababu ya mazingira ya kulelewa kwenu yameblock hicho ulichoitiwa. Kuna aina ya maisha ulitakiwa uyafike, lakini hufiki kwa sababu tayari kuna malezi yameblock future yako. Hebu inua mikono tumwambie, nifinyange tena, nifinyange, mwambie nifinyange, Jesus, nifinyange kama upendavyo, nifinyange Bwana, Bwana nifinyange, nifinyange kama upendavyo. Maanisha, mwambie nifinyange, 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 nifinyange kama upendavyo, nifinyange, oh, nifinyange. Brablo shakaraba sakaraba karaba shandaraba sakaraba. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuja saa hii, ninaomba unisaidie. E Bwana, nimemwangalia Esther, nimejifunza kutoka kwake. Nafasi aliyoipata ilitokana na malezi aliyoyapokea kutoka kwa Mordekai. E Bwana, malezi yalichangia yeye kuwa vile, yeye kuwa pale. Mimi leo malezi yalichangia kunibomoa. Kuna mahali nimelelewa, nililelewa na watu ambao hawakuweza kunisimamia, hawakuweza kuweka mbegu nzuri. Nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu ya yale malezi. Baba nisaidie, niko hapa, nimelelewa vibaya. Future yangu, utumishi wangu, ukubwa wa maisha yangu, kufanikiwa kwangu kumezuiliwa na yale malezi. Maana mtazamo wangu unatokana na namna nilivyolelewa. E Bwana, nisaidie saa hii, nikomboe, ondoa, ondoa vilivyoingia ndani yangu, kama vilivyoingia, kama vilivyoingia kwa Musa, kwa wengine. E Bwana, nifungue sasa
Nimeinua mikono yangu, nina surrender, siwezi lolote bila wewe kunisaidia. Kuna mizimu imenizuia kwa sababu ya yale malezi. Kuna ubaya umenizuia kwa sababu ya yale malezi. Ee Bwana, asubuhi ya leo nifungue, nisaidie, nitoe hapo kwa msaada wako, kwa nguvu zako, kwa damu ya Yesu. Hebu mlilie Bwana, mlilie Bwana akusaidie, maana hatima yako imebanwa kwenye ile eneo, kwenye ile eneo. Baba, pita sasa ndani yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu. Fungua maisha yetu Bwana. Tumeharibiwa na malezi tuliolelewa. Tulilelewa katika mazingira ambayo wazazi waliotulea, walezi waliotulea, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa waganga, wengine walikuwa na mawazo mabaya. Tumevaa yale mawazo, tumevaa zile mbegu za uharibifu. Ni kama Musa alivyolelewa kule Misri, alivaa ule uharibifu. Saidia huyu dada ambaye leo anateseka, ana vita ya kimizimu kwa sababu ya malezi, ana vita ya kimizimu kwa sababu ya malezi. E Bwana, saidia huyu dada, saidia huyu kaka, saidia huyu mama, saidia huyu mtoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninakusihi Bwana, achilia neema yako ikapite sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Malezi yameharibu, malezi yameharibu hii nafsi, malezi yameharibu moyo, malezi yameharibu maisha ya huyu mtu, malezi yameharibu tabia, malezi yameharibu afya, malezi yameharibu focus yetu, future zetu zimekwama. Saidia huyu dada, saidia huyu kaka, saidia huyu mama, saidia huyu mtoto kwa jina la Yesu. Kwenye ibada hii sai, ile mbegu ya malezi mabaya inayozuia ukubwa wa maisha ya huyu dada, inayozuia ukubwa wa maisha ya huyu mama, inayozuia ukubwa wa maisha ya huyu mtoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza hiyo mbegu, achia sasa maisha yake, achia sasa nafsi yake, achia sasa moyo wake, achia sasa moyo wake, damu yake, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, ninaona nguvu za Bwana zinakusaidia, nguvu za Bwana zinakufungua, nguvu za Bwana zinakufungua. Omba, sema na Bwana, nguvu za Bwana zinakutoa hapo ambapo.